Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na kuzungumza kuhusiana na kitu gani ambacho ungependa tusikisikie ama tusikione. Na ukiangalia mfano mzuri tu ambao niko nao hapa studioni kwa Omulo Junior na Peter Muchiri, na kuonesha wazi kwamba tuna muda wa kukutana na haya maneno sana, kwa sababu kila mwamba ngozi unavutia kwake, kila mtu anaangalia upande ule ambao anaamini uko sawa. Labda pengine nikulete tu Pauline Mwaniki, mawakili, baada ya kusikia tu alichokizungumza Omulo Junior, nimefurahi amezungumza katika moyo wake, na Peter Muchiri pia akazungumza katika moyo wake. Unadhani kwamba tutamaliza ulingo wa maneno haraka iwezekanavyo?
Sidhani hayo yatafanyika. Kwa sababu tukiangalia, kwanza niseme Kenya tuna nchi mzuri sana. Tena Kenya tuna sheria mzuri sana. Lakini inapofika ni wakati wa kutekeleza hiyo sheria, hapo ndipo kuna kizungumkuti. Tukiangalia katika hali ya hii kujibizana maneno, sidhani tutamalizia, sababu hiyo ndio hali ya siasa katika hii nchi yetu. Na inafika mahali na kuwa ni jukumu la mtu kibinafsi kama kiongozi, kama mwanasiasa, yeye mwenyewe aseme kutoka leo na mimi nitachunga yale maneno ambayo ninaongea katika media, katika mikutano, katika miungano. Na ukiangalia katika nchi yetu, ni nchi ambayo tuko na uhuru, sababu kuna nchi zingine kuna maneno huwezi sema kama hayo. Utaona watu wamekuinukia na wananchi wanasema hapana, tutaki kiongozi kama huu, kama ambaye anasema maneno kama hao, na unapata mtu anaambiwa na atoke katika hicho kiti ambacho alicho. Tukiangalia katika nchi yetu ya Kenya saa hii tuko na vyama vya kisiasa ambazo ni 90 kwa wakati huu kulingana na Office of the Registrar of Political Parties. Kwa hivyo vyama ni mingi. Tuko na vyama kama 90 ambayo ni 90 na kizungu. Na katika hizo vyama ziko na wale wanachama wa hizo vyama na ziko na viongozi katika hizo vyama. Kwa hivyo unaona kama ni mambo ya masheria na kujisasilisha iko mingi. Tukiangalia katika historia yetu ya Kenya. Ukiangalia saa zingine mimi husema nchi yetu ya Kenya ni mzuri sana. Hata iwe kuna mambo yanakusumbua, ukiingia tu huku ukiangalia tu huko unaona mambo ambayo yatakufanya tu ucheke. Yaani hata kama hiyo siku haiko inaenda siku mzuri kwako, unaingia unaangalia katika news, unaona vitu ambazo zinaendelea, unaona watu wamefanya, yani jambo ni yes, ni jambo ambalo ni lina uzito, lakini ukiona venye watu wanaongea wanaifanya kuwa ambalo si la uzito. Lakini ni muhimu sasa mtu binafsi achukue hilo jukumu la kusema wakati ambapo ninaongea mbele ya watu kuna maneno ambayo sistahili kusema.
Na sasa nitakuuliza swali moja.
Ndio.
Kuna ubaya gani, labda pengine kwa labda tuangalie sasa hizi pande zote mbili. Kuna ubaya gani kwa mtu kusema anachoamini kwamba si sawa? Kwa sababu nauliza kwa sababu kama Omulo amekuja na swali zuri zaidi kwamba kwa aliyekuwa naibu wa rais kwamba je, anayozungumza anastahili kuyazungumza?
Ndio.
Anastahili kuyazungumza sehemu gani pengine? Wewe kama wakili unadhani kwamba kwa wale ambao wanasema kwamba labda ni vyema angalia masuala mengine lakini asijaribu kuyazungumza yale anayozungumza, lakini anazungumza vitu ambavyo kimtazamo wake anahisi anapaswa kueleza Wakenya kile ambacho alipitia, kile ambacho aliona kwa wakati wake akiwa naibu wa rais. Je, yuko sawa yule kufanya anachokifanya ama yuko sawa?
Ningependa nieleze na mfano hivi. Unajua siasa ni jambo ambalo linaweza kuchekesha na pia linaweza kufanya ulie. Wakati ambapo watu wameamua wanagombea kwa tiketi moja, sababu kulingana na sheria ya Kenya, tukichagua president tunachagua pia na tukichagua rais tunachagua pia na makamu wa rais.
Nachukua na mgombea mwenzake
Wanaingia kwa tiketi ambayo ni tiketi moja.
moja.
Kwa hivyo nikipea kwa mfano, hao ni watu ambao walikuwa kwa ndoa ya kisiasa. Si ndoa ya bibi ya bwana na bibi, ni ndoa ya kisiasa. Wamefanya siasa, wameingia katika serikali, tumefanya uchaguzi na wakaweza kuingia. Alafu walipokuwa wakienda katika hii safari, ikawa hii safari hawatamalizia pamoja. Kwa hivyo hii ndoa ambao waliokuwa wameingia kwa kisiasa haitawezekana na inabidi kila mtu aende njia zake. Hilo jambo linapofanyika, hutakosa ambaye atasema hili lilifanyika, hili lilifanyika, ama ambayo nilifanyiwa haikuwa haki ama ilikuwa haki sababu ya mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo tunapoangalia hapo, aliyekuwa naibu wa rais, yeye anajieleza kulingana na Yale mambo ambayo yalikuwa yametendeka. Na ndio ana uhuru wa kujieleza, lakini anapojieleza pia tukumbuke alikuwa kiongozi wa nchi na kuna mambo ambayo alipata kuyajua ambayo si ya kunena kwa watu huku nje.
Hadharani.
Si mambo ambayo ya kunena hadharani. Ni kama ambavyo kama umeandikwa kazi mahali, kuna ile maktaba huwa umeweka sahihi. Na ukitoka hapo si ati unaenda kusema yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa hiyo kampuni ambayo si mambo ya hadharani, ni mambo ambayo yanafaa kuwa ya undani wa hiyo kampuni. Na ujue nchi kuna mambo ingine yakijulikana pia hatakuwa mzuri, kwa sababu yale mambo ambayo tunaita mambo ya matters of national security of the country. Kuna yale ambayo ni siri za nchi, hazifai kujulikana huko nje, sababu pia nchi ina maadui. Kwa hivyo anapoongea ni vizuri aongee na jieleze, lakini pia aangalie yale mambo ambayo anaifanya hakiuki sheria na havunji sheria anapojieleza.
Unaweza kuyasema. Na kwa rais kuweza kumjibu kwa anayosema, kimtazamo wako yuko sawa, maanake asiposema itaonekana aliyoyasema haya ni ya ukweli.
Sasa unajua sasa hiyo ni kisiasa. Naye kama rais wa nchi anaona ni vizuri pia na mimi niongee niseme.
Kwa hiyo tuna kibarua mulu tuko, maana kama anavyosema ni kwamba yule akinyamaza watu watamsoma tofauti. Huyu naye asipozungumza naye utaona kwamba kidogo kama ambaye ndio ushawishi wake unaanza kupotea.
Anasema kweli.
Kwa lazima kila siku azungumze ndio naye ushawishi wake uzidi kuimarika.
Unajua Rasi,
Ni vita vya umaarufu, ni vita vya uchaguzi unaokuja, ni vita vya watu waliokuwa pamoja na baadaye wakaachana kwa sababu zilizo.
unajua siku hizi kuna ugonjwa ambayo imeingia nchi yetu. Hii ugonjwa ya tunasema mshene na hii kulalamika ama tunaita lamentation. Unajua siku hizi mtandao imeleta ile platform ambayo kila Mkenya ile kitu mtu akipost ama akiweka ama mwanasiasa akiongea wanachukua ukweli. Kama huyu ndugu yangu ambaye ni mwanasiasa hapa ameanza kusema kwamba Muturi aliepa ile mkutano ya mawaziri kwa sababu anataka kujiuzulu. Na unajua kuna vitu zingine ambao inapotosha wananchi. Kwa hivyo unajua sheria imetoa mfumo ama katiba imetoa mfumo ama njia mwafaka ya mwanasiasa kufuata wakati anasajili chama ama anaingia kwa ulingo wa siasa. Nitakana aunde chama na hakikisha kwamba yale matamshi ambayo anaongea inaweza kuleta Wakenya pamoja. Mimi ningependa kuona Rigathi Gachagua akitoka Nyeri ama pande ya Mount Kenya, akiongea pale aende hata pale Homa Bay, pale Oginga Odinga Stadium, pia akusanye wananchi aseme yale anataka kusema. Tumuone pale Turkana ama nchi yote hiyo tayari at least Wakenya wataona kwamba hii sio siasa ya ukabila.
Itabadilisha nini?
Lakini wakati unaongea unasema mtu wetu, hiyo labda inaleta vurugu ama inaleta njia Wakenya kuangalia njia mbaya. Na uliona ile matamshi ambayo ilitolewa na mbunge fulani pale Kakamega ambaye anasema kwamba tutaweza kutenga jamii moja. Hizo ndio matamshi ambayo hatutaki kuona, kwa sababu ukikumbuka ile ilifanyika wakati wa mwaka wa 2017 ilikuwa mbaya kwa sababu wananchi walipigana kwa ajili ya hii matamshi ambayo wanasiasa wanatoa. Lakini pia ukiangalia rais ambaye mstaafu aliweza kuambia Gen Z, aliambia vijana kwamba wajitokeze, wapiganie haki yao. Unajua labda alikuwa anamaanisha kwa njia mzuri, alikuwa anamaanisha kwamba labda vijana waweze kuweka wanasiasa wajibike, wale ambao wamepewa mamlaka wajibike, wapiganie mambo ya ufisadi. Lakini unajua kwa sababu ya msene na hii mambo ya kuto understand, Wakenya watachukulia kwamba amesema vijana au majenzi wajitokeze, wachukue tools waende huko wavuruge. Unajua Wakenya sasa wanachukulia vitu, lakini unajua wakati unasema hivi Wakenya wanajiuliza, wewe wakati ulikuwa uongozini uliweza kuhusisha vijana katika uongozi wako, uliweza kuwafanyia kitu? Ukiangalia pande hii nyingine unaona serikali ya Kenya Kwanza tayari kuna vitu ambavyo vijana wamehusishwa. Wanasema kwamba kuna kazi majuu, kuna kazi hapa mtandaoni, kuna kazi kwa mjengo, at least kuna vitu unaona vijana wanahusishwa. Kwa hivyo kuna vitu tayari wanaangalia. Lakini ukiona rais anajibu pale, unakumbuka ukiangalia historia wakati Uhuru Kenyatta alikosana na William Ruto, unakumbuka kwamba wakati yeye alianza kampeni zake ya kisiasa, Uhuru alienda akajibu akasema kuna wengine wanatangatanga hapa na pale. Unajua kuna ile kitu inaitwa Of reply, kwa sababu wakati unasema kitu Wakenya watachukulia ni ukweli. Uliona kwamba kulikuwa na vurugu siasa, joto la siasa ilikuwa kubwa, na Rais Uhuru Kenyatta aliongea. Wakati William Ruto ama wakati Riggy G aling'atuliwa kama naibu wa rais, na hususan wakati nyama inatolewa kwa mdomo yako, lazima utakuwa na ile uchungu. Unasikia watu wanasema wabunge fulani waliungana kutoa mtu wetu, mtu wetu, na unaongea matamshi ambayo wewe mwenyewe kwa sababu ile hasira, kwa sababu hauna ile mawazo ya kuleta Wakenya pamoja, Wakenya wataanza kupigana na italeta bugdha katika nchi yetu.
Naam. Na kama nimlete Peter Muchiri, nafurahi ndugu zangu maanake wanaeleza jinsi ilivyo, lakini inaonyesha kwamba kwa majibu yao kwamba hii ndio taswira ya jinsi mambo yalivyo kule nyumbani, kwamba kuna pande la wale watu ambao wameridhika kwa mambo yanavyoendelea na kuna pande la wale watu ambao hawajaridhika, na kuna haja sana ya hizi pande mbili, sio kwamba ziletwe zielewane, lakini zikae kwa kuheshimiana, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu aelewe falsafa ambayo yeye haiamini, lakini mkiheshimiana maanisha kwamba ataheshimu maamuzi yako na wewe utaheshimu maamuzi yako. Hii inaonyesha kwamba ni nani anaweza kuhakikisha kwamba tunaweza kutofautiana, tunaweza kutokubaliana, lakini kwa heshima kama taifa, kama wananchi. Peter.
Asante Rashid. Mimi nafurahia vile Omolo Junior anasema ni vile hajatangaza msimamo, mimi sijui ako pande gani. Ako pande hii, ako pande, mimi simuelewi. Tangaza msimamo Omolo.
Mimi ni changanuzi.
Sasa tangaza msimamo, useme direct ni hapa. Mimi nataka niseme hivi. Hii watu kama hivyo Omolo Junior anasema ati Gachagua, hatuko na debate ya Gachagua, aende Kisumu afanye. Mbona mwenye amechaguliwa anaitwa Kindiki hajaenda kuchukua watu ya Wakamba apeleke mahali? Si ameenda Embu kuchukua watu alete Karen ya wasikanishe. Kila mtu anashikanisha kwao. Huwezi enda kushikanisha mahali ambao usikiki mahali. Huwezi kuwa wewe ni wa Mount Kenya ukashikanisha watu ya Kalenjin, ukashikanisha watu ya Waluhya. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu anaanza nyumbani. Number 2, vile Gachagua anasema kulingana na vile dadangu akili anasema ati anatoa siri za nchi. Hakuna siri ziko hapa nchi. Haleti watu wanaitwa Al-Shabaab. Hiyo kitu hatai tujue, ndiye tunataka kujua hata sisi. Ni nini hiyo inapiganiwa, kwa sababu ukiinuka tu hivi uerefuke, unaambiwa uende. Uhuru Kenyatta alikuwa hapa akituambia msijaribu kuchagua hawa na hawa, walikuwa wabaya. Hawa watu ni wabaya. Na ni kweli tumehakikisha kabisa ni wabaya. Tumeona, mimi nimeona na ground imeona. Wale watu wa opposition saa hii ni watu ya ground, raia. Hata ukiwafanya minister wote hawezi sikia hii serikali. Hiyo ni kitu number 1. Because
Lakini kama wewe kama Peter, utaniwia radhi pengine niulize swali ambalo linaweza kunifunza kama mimi. Unasema kwamba anachokizungumza aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndicho sawa, na unasema kwamba umejifunza sasa hivi. Kama alikuambia hicho kitu na wewe ukafanya tofauti, wewe unaweza kuwa funzo gani kwa mpiga kura?
kwa sababu alisema hivyo na kukawa hivyo, na kuna mwingine ameingia anaitwa Gachagua na yeye anasema to the same.
Tunasema kabla hata huyu afike, manake alisema vile, lakini pia nyinyi simkaunga mkono huyu Gachagua wakati huo, si ndio?
Sio yeye tuliunga Ruto mkono.
Sawa, ndio nasema. Na unasema kwamba alikuwa amesema vitu ambavyo sasa hivi wewe unakubali kwamba ni sawa.
Yes. Yes.
Nini ambacho ulijifunza kule nyuma?
Nimejifundisha na kitu moja ya kwamba vile niliambiwa ati huyu hatafanya, ni kweli hajafanya. Na ile kitu ambayo imeendelea hapa, unaona mtu kama Uhuru Kenyatta, William Ruto walikuwa wanatuambia hii ni siasa, Raila ni mtu mbaya zaidi. So sisi tukawekwa mentality Raila ni kitu mbaya zaidi. Uhuru wakati alituambia ni mbaya, akakuja akatuambia Raila ndiye mzuri. So lazima tungepotelea tuchague basi mwenye tunaambiwa sasa huyu ndiye mzuri, huyu ndiye mbaya.
Kwa hiyo kwa mfano kuna neno unalitumia na nataka ufafanue. Unasema kwamba tuliambiwa, tukaambiwa, tukachagua.
Tuliambiwa yes. Yes. Yes.
Naona ni maamuzi yako binafsi pia.
Yes.
Mbona wewe unasema tuliambiwa? Maana atakana usiangalie sera za watu, wagombea, uache maneno ya mtu, kwa sababu ni Mkenya ambaye una matarajio yako.
Tuliambiwa
Uangalie na useme kati ya Pauline, Rashid na Omulo, mimi ninaamua Pauline kwa sababu ya sera kadha kadha kadha.
Okay.
Lakini ukisema kwamba tulishauriwa tukaambiwa na tukasema tuende kwa huyu, ni kama mkundi sasa. Ila hali upigaji kura ni uamuzi wa mtu binafsi. Maana wewe unatakana ukafanya maamuzi yako peke yako.
Hiyo Rashid ndio inakuwaga Kenya, kufuata watu.
Hiyo ndio sasa tumemaliza. Sasa tumemaliza na hii serikali ya kufuata watu. Ati tumeambiwa ni mzuri. Sio kusema ati hata Gachagua ni mzuri sana hata kwetu, ni vile alitolewa bila sheria. Ndio sasa tunafuata yeye. Hatufuati yeye ati kwa sababu yeye ati ni mzuri.
Sasa kama ulifuata mara kwanza bado unaendelea kufuata.
Ninamfuata kwa sababu ametolewa bila sheria. Kama kungetumika sheria, kwa sababu akili yako hapa, kila mtu aone, kwa sababu yeye alisimama akapigania mwenye walichaguliwa na yeye.
Naam.
Baadaye huyu mtu kweli kabisa akamfukuza. Na kwa sababu amemfukuza, na tulikuwa tumeambiwa na hapo mbeleni kwa siasa, huyu mtu ni mbaya atakufurusha, na amefurusha kabisa. Kwani utanyonyesha ile kitu ambayo sio yako? Gachagua ni wetu na hawezi acha kuwa wetu. So sisi tunafuata yeye, na nimesema mara ya pili na ya tatu, kama tunatumia sheria, sio ati tunafuata mtu juu ni mzuri, tunafuata kwa sababu ametolewa bila sheria.
Naam. Naam, kuna swali ambalo mimi napenda na naheshimu maamuzi yako na naheshimu kauli yako. Lakini ningependa kusikia mimi namfuata yeye. Sio sisi. Kwa sababu ili wengine nao wajifanyie maamuzi yao.
Mimi
Yani
sio hawa, mimi siongei mambo ya hawa.
anasema yani hata mkiwa nyumbani kwamba usaidie ndio watu wajue namna ya kuchagua kiongozi. Mimi namfuata Rashidi kwa sababu ya ABCD.
Yeah. Yes.
Huo ndio uzuri wa Rashidi.
Yes.
Mimi simfuati Omolo kwa sababu nadhani ana mapungufu haya haya. Alafu uache wale unaowaambia nao wafanye maamuzi yao binafsi. Nafikiri unaposema kwamba taka turekebishe, ni kwamba kurekebisha ni mimi na wewe tuangalie tunapokuwa tunachagua viongozi, tunajiangalia kwa kuambiwa ama tunafanya maamuzi baada ya kudadisi na kupitia sera na kumwangalia mtu uadilifu wake.
Okay, kama hiyo ndio sasa hata umesema vizuri sana. Nilisema hata hapa juzi. Nikasema saa hii kama kwetu Mount Kenya watu wote wamefuata Gachagua. Na nikasema huwezi chaguliwa tena Mount Kenya juu ya kufuata koti ya Gachagua, umejishikilia koti ya Gachagua. Because hiyo ndio tulifanya, watu wakajishikilia koti ya Ruto tukawachagua. MP mwenye hajafanya kazi, MCA hajafanya, senator hajafanya, na anaona kabisa amefail, ameshika koti ya Gachagua ati kwa sababu ndiye anasema. So saa hii kama Mount Kenya, hata ushike koti ya nani ama ya nani, lazima tuangalie umefanya nini kama ulikuwa umechaguliwa, sera yako ni nini, sio kuenda ati kwa sababu huyu ndiye tunafuata tuangalie, because hata Gachagua mwenyewe ni kazi anatafuta, hata yeye hayuko kazi. So siwezi kuwa mimi ati nishike Gachagua hivi ndio mimi nichaguliwe. Ground imekataa kabisa.
Naam, naona Polina kuongea kwa dakika moja tu nimete Poli.
Rashid, Unajua mimi ndugu yangu amejichanganya na ametuchanganya pia, kwa sababu unajua wakati anasema sisi tunafuata, unajua kama waliambiwa Raila ni mbaya, hata nasikia mpaka watoto wakaambiwa ukule ama tuite Raila, watoto wanaogopa Raila. Unajua sasa waliambiwa na tayari sasa saa hii wanaambiwa tena Gachagua ndio mzuri kwa sababu aliotolewa wabunge hawakufuata sheria, lakini yeye hajui kwamba Mkenya ama mtu yote ambaye anatoka Mount Kenya ni Mkenya, inatakana afuate sheria, afuate sera ya mwanasiasa ama chama fulani, afuate roho yake, ajue kwamba huyu mwanasiasa ambaye tunafuata atatuletea nini. Na tunawashukuru kwa sababu hao wenyewe ndio walitupigia kura, walipigia William kura, walipigia Uhuru Kenyatta kura na wale viongozi ambao wamepita. Kwa hivyo hii propaganda msene ambao wanaambiwa, wanapotoshwa, viongozi wanaongea maneno ambayo inazuia hisia kwa au wanawafuata au watu wa Mount Kenya ni vibaya sana. Na mimi namwambia ndugu yangu kwamba afuate roho yake, asifuate kwa sababu ameambiwa mtu fulani ni mbaya, kwa sababu kulingana na mimi Rais William Ruto hajakosana na Gachagua. Ile kitu ambayo imefanyika, ile kitu tulikuwa tunaona wakati walikuja kwa ndoa pamoja, waliungana pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini wakati nchi vurugu ililetwa na parliament inachomeka, wananchi wanavuruga, wameleta wanapigania haki yao. Rais anatoa hotuba pale State House kujaribu kuunganisha, kuexplain nini inaendelea, lakini naibu wako ambaye inatakana afuate sheria akae karibu na wewe, tayari yeye pia anatoa taarifa pale Mombasa, na ameweka flag ya East Africa huku na ya Kenya na ile microphone kubwa kama ya rais. Sasa tunashindwa nani kati yao wawili ni rais. Kwa hivyo kuna vitu ambayo ilikuwa inaleta vurugu, na wakati wabunge wamefuata sheria na wameleta mswada pale bunge na wametoa Riggy G, haifai au inatakana waujiulize ni nini haswa ilileta ama ilifanya Riggy G kung'atuliwa kama naibu wa rais.
Naam, Pauline, nafikiri ukiangalia ndugu zangu nafurahi wanajieleza kwa sababu wanatupa hali halisi ya nyumbani jinsi ilivyo, kwamba kwa wale wanatazama watazamaji labda ndio makundi walivyo.
Naam.
Kuna kundi la upande huu, kuna kundi na kutakuwa na makundi mengi mwisho wa kuisha.
Ndio.
Na inamaanisha makundi yanapokuwa mengi maneno yatakuwa mengi.
Ndio.
Sababu lazima maneno, maana lazima kila mtu toe maneno kwa kushabikia upande wako.
Ndio.
Tuna kazi sisi kama taifa Tuna kazi kubwa sana. Si rahisi kwamba tuweze kuondoa maneno na si rahisi kwamba tuweze kutofautiana. Narudia tena, kwa kuheshimiana.
Naam.
Tunafanyaje sasa?
Kabla nijibu hilo swali, ningependa nichangie kwa yale ambao wanasema ya kwamba ati naibu wa rais Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa uongozi kwa njia ambayo isiyofaa. Tukiangalia yale mambo ambayo yaliyotokea, kulikuwa na motion kwa bunge, motion ya impeachment. Na hiyo ndio sheria venye inafaa. Hiyo motion ikiletwa katika bunge inapitishwa na hao wanabunge. Kuna yale mambo ambayo yanaitwa na kizungu ni charges na Kiswahili sijui tuite ile mambo ambayo alikuwa ameshtakiwa. Yalikuwa mambo 11.
Mashtaka dhidi yake ambayo ameweza kuletwa
Mashtaka dhidi yake yalikuwa 11. Na kulingana na sheria hata akapitikana tu kwa hiyo shtaka moja tu pekee, pia hilo linatosha. Na wabunge katika bunge yetu walipopitisha, inaenda katika hiyo kiwango ingine ambayo ni Senate. Senate nao walipokaa wakapata ya kwamba kwa hayo mashtaka 11 walipata mashtaka 5 ambayo yako na uzito.
ambayo yana uzito.
Na hayo mashtaka yalikuwa mashtaka kadha wa kadha, kwa sababu kama kiongozi kuna yale ambayo unafaa ufanye kama kiongozi wa nchi, sababu wewe ni public officer. Kulikuwa na mambo ya insubordination, kulikuwa na mambo ya ufisadi na kulikuwa na kadha wa kadha, lakini kwa hayo 11 wakapata 5 ndio imekuwa na uzito kabisa. Na Senate ikapitisha ya kwamba inafaa aende nyumbani. Kwa hivyo hiyo ikawa imefuatwa na hivyo ndivyo inafaa iende. Kwa hivyo katika hiyo kusema ati alitolewa tu hivyo bila sheria, kuna zile mambo
Wao wanasema kwamba ilikuwa haraka haraka.
labda tuseme tu wakasema ilienda haraka sana. Tunajua siku hizi tunasema hii syllabus inakimbia sana.
Nakimbia sana.
Hatuelewi tuko 844 ama tuko CBC, mambo yanakimbia sana.
Naam.
Lakini kwa kufuata walipata 5. Hata wangepata tu moja, hiyo ingalikuwa imetosha.
Naam. Na kama unavyosema Pauline ni kwamba laiti pangekuwa na dosari za kisheria zingekuwa zishatumiwa na upande ule mwingine kurudi tena kwa, lakini kwa sababu walifuata mkondo wa kisheria ndio maana kimya kabakia, isipokuwa tu ni ile speed iliyotumiwa ndio ilikuwa kwa ya kasi zaidi.
Kufanya ndio syllabus inakimbia sana katika hii nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio inafaa iwe njia ambayo kama unataka kutoa kiongozi katika kiti cha naibu wa rais. Haya, katika hilo swali ambao umeniuliza, inastahili tufanye aje?
Naam.
Sababu kama ambavyo nimesema, Kenya sheria mzuri, mzuri kabisa, lakini kwa kufuata hizi sheria pia sisi tunakuwa ndio sisi tuko nambari moja tu kuvunja tu hizo sheria. Ndio nasema inaanzanga na mimi na wewe. Inaanzanga pia kwa manyumba zetu. Tunaongea aje kwa nyumba zetu? Tukiingia kwa nyumba zetu, ujue kama ambaye aliye kwa uongozi tulimchagua. Na kila mwananchi wakati ambapo anapoenda kwa ile ballot, huwa ni secret ballot, ni siri. Unaingia hapo peke yako, unaweka alama. Unataka huyu, unataka huyu, unataka huyu.
Lakini Peter anasema wao washaamua. Peter anasema wao.
Sasa yeye anasema walishaamua, lakini ulipoenda hapo katika hapo kwa kituo cha kufanya uamuzi wako, so ulikuwa peke yako.
Naam.
Unaweza sema naam, uliambiwa sawa, sikatai, lakini unapoenda kufanya uamuzi unaingia hapo peke yako na alama unaweka we mwenyewe, kwa hivyo ya ule uliyechagua. Kwa hivyo usiseme tuliambiwa, ama hii mambo ya kusema hii mass mentality. Tuliambiwa, wewe mwenyewe uliingia hapo ukafanya uchaguzi. Kwa hivyo inafaa tunaanza kama wewe kibinafsi unachukua jukumu yako. Wewe kibinafsi kama mwananchi wa Kenya katika uchaguzi ambao ujao uko na hiyo nafasi ya kuchagua yule ambaye unaona ni kiongozi ambaye anayefaa. Aya, tukitoka hapo kwa nyumba zetu tunaongeaje? Huwa tunashinda tu tunaongea lugha mbaya, lugha ya matusi, tunatusi viongozi wetu, tunatusi hivi. Hata kwa nyumba pia tuko na ukabila. Kama upate kwa nyumba iko na bibi na bwana na wako kabila moja, huyu mmoja anasema mimi na support mtu wetu, huyu mwingine anasema niko kwa manyumba zetu. Huwa tuko aje katika nyumbani? Tukitoka nyumbani, mahali pa kazi, ni siasa gani tunafanya hapo? Tukitoka kwa mahali pa kazi, tunakuja sasa kwa bunge zetu, kwa county government, kwa bunge, kila mahali, kwa executive, huwa tuna wakati ambapo tunaongea sababu mahali ambapo haki yako imeishia, nami yangu inaanza hapo.
Inaanza.
Kwa hivyo si kumaanisha wewe una haki zaidi ya mimi.
Sababu yako mahali ambapo inaishia, yangu pia inaanzia pia hapo. Na tuseme hata kama rais ako na uzuri wake ama ubaya wake, ama hii serikali na uzuri wake ama ubaya wake, pia inahitaji heshima kutoka sisi kwetu, sababu ndio walio katika uongozi. Na tutumie zile njia ambazo zinafaa kama tunataka kukashifu, sababu kuna njia tofauti za kukashifu. Lakini si lazima tutumie matusi, si lazima tutumie tujaribu kusambaratisha watu ama kufanya kuwe na umwagikaji wa damu.
Naam, bila shaka nasikia tunapata ushauri mzuri zaidi kwamba mwisho wa kwisha yote yanayoendelea hapa nchini Kenya yanaweza badilishwa kimtu binafsi. Yaani sio tabia ya kuweza kuusifu yule ama kukashifu yule, kwa sababu mwisho wa kwisha pia wewe una mchango, ndivyo anavyosema Pauline katika maisha. Kwa sababu kama ni kwenda kuchagua viongozi, iwe ni mwadilifu, una fursa ya kumpigia kura wewe unapokuwa katika kile kisanduku chako cha siri. Kwa hiyo una fursa ya kusema huyu na kwa nini. Na pia wanapokuja viongozi katika mikutano ya hadhara, wanapozungumza, mimi binafsi nitapiga makofi, mimi binafsi nitasherekea. Kwa kama mimi sijaridhika alichosema Pauline, sipaswi kupiga makofi. Ndio anayezungumza ajue kwamba ninachokizungumza huyu apendezwi. Lakini wanasiasa wanapokuja kule mashinani, mimi napiga makofi, mimi nashangilia, mimi naimba. Inamaanisha namwambia kiongozi wangu kwamba unachofanya ni sahihi. Baadaye nikija nikaa huku na kashifu viongozi. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuifanya hii nchi ikawa nzuri zaidi tukatofautiana, na kuna Waswahili wanasema tunakubaliana kwa kutokubaliana, ndio falsafa nzuri ya uongozi. Lakini mahali imefika, nafikiri akizungumzwa Riggy G, kwa mtu ambaye anamsupport Riggy G atamtetea. Akizungumzwa rais, kwa mtu ambaye anamsupport rais atamtetea. Akizungumzwa Uhuru atamtetea. Kumaanisha kwamba kila mtu anavutia upande wake, lakini uhalisia ni kwamba kama taifa tunaweza kutofautiana kwa heshima na tukasonga mbele kama taifa. Hiyo inawezekana, Peter?
Inawezekana. Kwa hii picha iko hapa nyuma yangu, nimeona hata Raila angewekwa hapo.
Angekuwa nani?
Angewekwa hata Raila hapo wakuwe wanne. Nikwambie kitu moja nimekuja kuona, na ndio nimekwambia tumeondokea mambo mingi sana.
Kwa nini umemhitaji yeye?
Nimemhitaji kwa sababu hivyo ni mimi nimepewa, ngoja.
Tayari ako AU. Ako AU, yeah.
Haezi pata hiyo. Nasema hii watu wanne Rashid, hii viongozi wanne wametuharibia Kenya. Ni mimi nasema mimi nikiwa Jau.
Maana hapo tumeweka rais aliyekuwa rais na aliyekuwa naibu wa rais.
Watatu. Ehe. Ehe. Na yule ambaye alikuwa prime minister angekuwa hapo.
Kwa sababu ndio tume.
Kwa sababu gani? Raila ametuambia vile Uhuru ni mbaya. Sisi wananchi amesema. Uhuru akatuambia vile Ruto ni mbaya. Gachagua akatuambia vile Ruto ni mzuri, tumchague wakiwa wanne. Kila mtu. Juzi nimeona Uhuru ameenda kwa Ruto, amepewa ma CS, baadaye ameanza kusema huyu ni mbaya. Raila alisema Ruto ni mbaya sana, ameingia huko amepewa ma CS.
No.
Gachagua ametuambia Ruto ni mzuri sana, tumemchagua kama wananchi. Saa hii tena anatuambia ni mbaya. Kwa hivyo ni kutuchezea, wanatuchezea wote wanne. Ile kitu wanatuchezea ndio nimekuambia sasa tumerefuka. Na hatutaki kufuata mtu yeyote sasa. Mtu afuate mind ya mtu, sober mind. Because wakati for example Gachagua alikuwa anatuambia vile huyu ndiye mtu na amemaliziwa na Uhuru, amefanyiwa kila kitu, sisi tuliona ni mzuri. Sympathy ikaingia pale. Saa hii anatuambia huyu mtu ni mbaya sana na walikuwa naye hapo ndani. Mimi sasa niseme yangu ya ukweli ile mimi nimekuja kuona. Raila amesema Ruto ndiye mtu mbaya zaidi. Saa hii wanaitana brother. Wao wanakula pamoja. Juzi Kabogo amesimama akasema hakuna mtu mbaya hii dunia kama mtu anaitwa hii serikali ya Ruto. Saa hii nimemuona hapa KBC akisema atafunga ma Facebook. Sasa amegeuka, sasa ako pande yetu, ako pande ile. Joho the same, wamekuwa the same. Kwa hivyo hawa ni sisi wanachezea. Mwananchi wa kawaida asipofikiria yeye mwenyewe, aone ile kitu tunachezewa, sisi ni kuchezewa, tunachezewa. Uamue wewe mwenyewe useme huyu mtu sio wetu. Afadhali nichague Rashid na sio wa kabila yetu, tuondoe hiyo ukabila Kenya. Tuseme huyu ni kiongozi, ameperform. Kwa sababu hata hii unaona ikienda hivi 2027, hawa tu unaona watakuwa tu pamoja, hawa tu utaona tu watasuguka, usikie ndugu yangu tumesameheana, tumefanya hii na hii. Unajua ndugu, ni moja tu, ni msitu zina change, inatoka Karura inaenda Kereita, wanakuwa tu pamoja. Nimeuliza swali moja tu juzi, nikasema ndio ujue watu wako pamoja wote, ni sisi wanachezea akili. Mtu ako worth 4 billion anasimama hivi anasema I'm worth 4 billion. Unapewa kazi ingine ya kulipagwa kazi hii Kenya.
Na mtu mwingine amesoma na amemaliza university yako na mpaka PhD na hayuko kazi, anafanya kazi ya mjengo. Alafu uniambie tuko pamoja na viongozi, hatuwezi kuwa pamoja na viongozi. Kwa ground haitaki maneno. Hata ukiona watu wanaitwa, tuitwe na Omolo, tuitwe na wakili.
Lakini pia kuna swali umezungumza vizuri Peter, kwa kueleza kwamba jinsi ambavyo tusibebwe na mawimbi ya kisiasa. Tuwe na umakini kama tuweze kuchambua sera, tuangalie viongozi. Kwa sababu hata yule ambaye sasa hivi yuko nchini ana, kama ulivyosema mapema, ana fursa ya kuangalia viongozi wote na akaangalia sera zao, ili anawafuatilia tu mienendo yao na maendeleo, ndio baadaye atafanya maamuzi yeye mwenyewe. Sio kama anaona mwakilishi wadi wake alikuwa mzuri, atampigia kura yake, alafu asubiri aone kama zitakuwa nyingi kwa upande wake ama zitakuwa chache, kama mbunge na kadhalika. Lakini hawezi lazimisha kwamba lazima huyu mwakilishi wadi wangu ndiye arudi ama mwakilishi wadi wangu asirudi, kwa sababu wewe unapiga moja kama unasema Pauline, wengine wanapiga zao na hujui wale wamepigia kitu gani. Kwa hiyo wewe ni taifa, cha msingi ni wananchi wajishughulishe na mambo ambao viongozi wanafanya, kuanzia katika mabunge ya kaunti kwenda katika mabunge ya kitaifa, kwenda katika bunge la Senate, kwenda katika baraza la mawaziri. Ndio baadaye kesho ukija ukiwa upewa fursa ya kuchagua, unajua unachagua kwa sababu ya kitu gani. Lakini kama utakuwa ufuatilii, utaka kumpigia kura wampigie Rashidi kwa sababu gani? Na utaki kumpigia kura Rashidi kwa sababu gani? Utafuata wimbo kwa sababu haufuatilii. Kwa hiyo nafikiri kitu cha maana wananchi kama taifa, watu wajishirikishe, watu wafuatilie, ndio utapata nafasi ya kumtafuta mwema ama kuondoa mbaya.
Mimi nataka kuambia Peter kwamba unajua, asilaumu hao viongozi kwa sababu hao viongozi wamejitokeza. Katiba inaruhusu under Article 38
Na ni wananchi unaambia, sio mimi.
inaruhusu wewe na Wakenya wote, inapatia mwananchi fursa ya kusajili chama, kuhusishwa katika chama na kugombea na pia kupiga kura. Unajua karne hii Wakenya wako na simu kila mahali. Wakenya wanapata habari kwa simu. Siku hizi wako informed. Ile tunasema Mkenya amerefuka, anajua ni nini anachoitaka. Unajua wakati hao viongozi wanaenda katika ulingo wa siasa, wanapeleka kitu inaitwa sera na wako na chama, na hizi vyama inapatia jukwaa mwananchi kujieleza ama kushirikishwa katika kuangalia, kujadili sera ya hiyo chama, kugombea katika hiyo chama na kuchagua ni nani haswa ataweza kutekeleza matakwa yake ama ile ambayo inatakikana kijamii kuhusishwa katika serikali. Kwa hivyo hao viongozi wote wamejitokeza, na mimi kuna wakati mtu alisema hao ni mandugu. Leo wanatofautiana kuhusu sera fulani. Kesho mwingine ametolewa, amenyang'anywa nyama kwa mdomo. Kesho mwingine analia. Kwa sababu unajua kwa nini wanalia? Ni ile kuonyesha wananchi kwamba amekasirika na kumobilize ama kwenda kwa jamii kulia pale, ndio jamii wamuunge mkono. Akipata uongozi tena analeta yule adui wake, yule mwenye alikuwa anagombea nayo kiti. Kwa hivyo hiyo ni siasa ambayo sisi lazima tujue ni ukweli. Lakini kuna kitu muhimu nataka nieleze Wakenya.
Lakini haipaswi siasa kuunganisha taifa. Kwa sababu kama unavyojua viongozi, kama unavyosema kiongozi ni kwamba hata kama atakuwa na mchezo wake, lakini mchezo ule usiende ukaathiri maisha yao.
Nataka Na hiyo ndio kitu tunataka Wakenya waelewe. Ukiangalia siasa ya Amerika, unaona wakati wanafanya kampeni yao, unaona kuna Democrats na kuna Republican. Kuna mtu anatafuta ama anaunga sera fulani, anaunga kiongozi fulani, lakini baada ya uchaguzi unaona hata kuna muda rais anapewa yule rais baada ya kuongozini, lakini uliona wakati anaapishwa hata yule rais mwingine ako pale anaangalia na ana support. Na lakini hapa Kenya unajua baada ya uchaguzi kuna yule baada amekasirika, hataki kuhusishwa ama hataki kuleta wale pamoja ama kuleta wale wa Kenya pamoja. Na kuna kitu nataka kueleza wa Kenya. Wakati tuna chukua hatamu ya uongozi ama kuna mtu fulani ama kiongozi anachukua hatamu ya uongozi, kila Mkenya hako na haki yake kuhusishwa katika uongozi. Kila Mkenya ambaye analipa ushuru, hata kama hakupigia huyo mtu kura, inatakana hako na jukumu kufanya kazi ama kuongoza Kenya kama Kabogo, kama mtu fulani ama Mbadi, analeta mawazo yake, analeta expertise, anakuwa pale pia analeta idea zake kuendesha Kenya. Na hiyo kuunganisha Wakenya ndio sisi tunataka. Hatutaki mtu ambaye ati sasa eneo fulani ama jamii fulani Akupigia kura mtu fulani, sasa haitakikani sasa wakuwe katika uongozi.
Waleta watu wote washirikishwe kwa pamoja kama anavyoita anaweza broad base kama anavyozungumza rais na Findo anavyozungumza Omulo Junior. Nitakuja nitoe nafasi kwa waweze kuchangia kwa kina, lakini kwanza tuelekee Nyeri kule ambapo kuna baadhi ya kauli kuhusiana na hili swala ambalo nalizungumzia. Tusikize wakazi wa Nyeri wanasemaje.
Asante sana Rashid kutoka upande wa studio. Na hapa katika kaunti ya Nyeri, mojawapo ya kaunti ambazo hali ya siasa ama siasa zimeonekana kuwa zikianza pakubwa mwaka 2025. Nitakuwa nizungumza na wakazi wa eneo hili tupate tu kusikia semi zao kuhusu hali ilivyo nchini. Na nianze na huyu hapa, kwa majina unaitwa nani? Ni kipi mwaka 2025 haungetaka kuona kutoka kwa kiongozi wako ambaye ni mwanasiasa?
Mimi naitwa Bwana Genesis kutoka hapa upande wa Nyeri. Kile mimi sitaki kuona kwa viongozi wangu wale nimechagua kaunti ya Nyeri ni kutusi. Kiongozi kutusi mwingine ama kiongozi kusema maneno ambayo iko na chuki kwa mwingine. Kile mimi nataka na inatarajia kutoka kwao ni maendeleo, watumalizie barabara yetu, hospitali ya kansa ingine tunaongeaga kama ni history huko Kimathi watutegee, lakini mambo mingi sisi hatutaki watu wa Mount Kenya. Sisi tunataka maendeleo. Maendeleo ile tuliwachagulia wakitufanyia, hiyo ingine sisi tutawachukua asubuhi na mapema. Lakini mambo mingi sisi 2025 ni mwaka wa amani. 2025 ni mwaka wa amani. Sisi hatutaki maneno mingi, tunataka maendeleo.
Naam, asante sana. Huyu hapa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufanya announcement mwisho wa mwezi huu. Pengine swala hili limeonekana kuzua hali ya siasa katika eneo la kati. Ni nini ungetaka wewe kuona kwa viongozi ambao uliwachagua kwenda kukusimamia?
Kwa majina naitwa Munene Steven, kiongozi wa bodaboda hapa Nyeri Town. Mimi ile kitu ningeomba kwanza, Rigathi Gachagua akitangaza chama chake, hiyo sio chama ya kwanza kutangazwa nchini Kenya. Kwa hivyo kuna chama zingine, kuna kina Mudavadi, kila mahali kuna chama. So hata Gachagua wakati atatangaza chama chake, isikuwe ati amepatikana ama kumepatwa nafasi ya yeye kutusiwa ama wananchi. Ile kitu mimi ningeomba wakazi wa Nyeri na viongozi wa Nyeri, kwanza watuletee ile maendeleo tuliwaambia na wakatuahidi watatufanyia mambo mengi. Sasa wakati wa siasa utafika, na ukifika tutadili na mambo kulingana na venye imekuja.
Na Bwana Munene, tumeona rais mwenyewe akiwa Western ambako ako na ziara, ameanza kumregeshea ama ku reply kwa yale mambo ambayo naibu rais amekuwa akisema ya serikali ambayo alikuwa anaihudumu. Pengine ni wakati na ambapo siasa zinafaa kuanza ama wakome.
Kwanza kabisa mimi ningesema rais hajaweka mfano mwema kwa kiongozi, sababu huu si wakati wa rais kumrudishia aliyekuwa naibu wa rais. Sasa rais angekwanza angetekeleza yale majukumu alipewa na mwananchi ya kutengeneza mabarabara, kufanya mambo yote, alafu wakati wa siasa ukifika wamenyane wakati huo. Lakini huu wakati siasa rais anakosea sana kumrejeshea naibu aliyekuwa naibu wa rais, sababu anatoka kwa ile njia tulikuwa tumemchagua kupitia.
Naam, asante sana. Nizungumze na huyu hapa kwa majina, utueleze hali ya kisiasa ilivyo nchini. Wewe ungetaka nini kuona kuona nini kutoka kwa kiongozi wako uliyemchagua?
Haya, kwa majina ni Moffat, mkaaji na mfanyabiashara wa hapa Nyeri Town. Huu mwaka ningependa serikali kitu ya kwanza i-concentrate na ile kazi tuliwatuma wakafanye huko. Kitu ya kwanza kuna ajira, kuna maendeleo ya hapa mahali tunaishi, yani wa improve infrastructure. Mimi nitaongea kuhusu ajira kitu ya kwanza. Hizi kazi tunaambiwa tuende tukatafuta nje ya nchi. Kusema kweli, serikali ikijikakamua hizo nafasi tunaweza zipata hapa. Niongelelee kazi moja yenye mimi kidogo nimesomea, caregiving. Hizo caregiving tuna apply majuu huko nchi za nje, na ili hali hapa Kenya kuna chances za kupata hizo kazi hapa. Kama serikali itafanya mipango hizo kazi zifanyike hapa Kenya, inaweza kuwa rahisi sana, inaweza fanya wananchi wengi sana wapate ajira kama sisi vijana wadogo. Kitu ya pili, kitu siwezi taka, kitu si expect hii mwaka kwa serikali, sitaki hizi vita zenye zilikuwa last year kidogo, naomba hawa watu wapunguze, watu waende wajue ni nini ilikupeleka huko, ufanye kazi yenye ilikupeleka huko. Hatuna mabarabara sahii, bei ya maji imepanda, gharama ya hospitali ndio hiyo, SHA ndio hiyo. Kidogo tunaomba Serikali kwanza ifanye kazi, mambo ya siasa waache kwanza, tufanye kazi.
Naam. Naam. Naam, asante sana Moffat na Rashid. Hao tu ni kati ya wakazi wa kaunti hii ya Nyeri ambao wametoa semi zao kuhusu wanachotarajia na viongozi wao mwaka huu ambao umeonekana kuanza na siasa zilizo juu. Upande wako wa studio.
Kazi wengi wakisema kwamba tulipize muda tuliweza kupoteza. Hawahitaji tofauti za kisiasa, wanahitaji mabadiliko katika maisha yao. Nafikiri kwamba utakuwa na matangazo ya moja kwa moja ambayo tutakuwa tunakwenda kule, kwa ningependa niwape dakika moja moja kila mmoja kwa kumalizia, ili tumalizie. Nitaanza tena na wakili wangu, tumalizie kwa dakika moja. Unawaambiaje taifa? Tuende kwa Paul, kwa Peter amalize, alafu pia vile vile Omulo Junior amalize.
Asante sana kwa nafasi hii. Ningependa kusema ya kwanza katika hiyo hali ya hiyo matamshi, hawa viongozi wote na wanasiasa wako na vyama, na katika hizo vyama kuna kitu ambacho kinaitwa code of ethics. Kwa hivyo ingalikuwa vizuri hao viongozi wa vyama ndio wangekuwa katika nafasi mzuri ya kuwakashifu kama members wa hicho chama chao, kuambia yale mambo ambayo uliongea leo si mambo ambayo yanafaa, na kulingana na ile code of ethics ya chama chetu, wewe kama kiongozi ama wewe kama memba wa hii chama yetu haufai kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo ingekuwa njia mzuri ya kuwakashifu. Pili, nikimalizia, ningependa kusema ya kwamba Kenya ni nchi mzuri, na kama ambavyo umesikia wakazi wa Nyeri wamesema wanataka development and growth, wanataka nchi kuendelea na amani. Na nikimalizia, sababu najua kuna wale ambao wanatuangalia internationally, ningependa tu nimalizie tu na sentensi moja kwa Kizungu. I would like to thank our international viewers from all the nations across the world. Asanteni sana.
Thank you sana, shukran sana kwako.
Asante Rashid, hata mimi nitashukuru, nifurahie na niambie Wakenya kuanzia saa hii hatufuati watu kwa sababu wako na jina. Saa hii mtu afanye mambo yake kulingana na vile mtu amemfanyia. Kwetu mimi nimetoka eneo bunge la Lari ambao hakuna kitu imewahi fanyiwa tangu dunia iumbwe. Wakati ya Mau Mau hakuna kazi inafanyiwa huko, lakini kwa sababu ya kufuata kwa watu ambao wanafanya kushika koti za watu na sympathy. Mtu akikuja, nimetolewa hapa, mimi nataka niambie Wakenya, kwa watu yeyote, hata mimi nikitolewa mahali kuanzia saa hii na kuanzia siku ingine, mtu akipoteza kazi yake yote asikuje kukuambia watu yetu.
Naam.
Either umetoka Nyanza, umetoka Mombasa, umetoka wherever, usikuje kutuambia watu yetu. Ukikula unakula peke yako. Sisi tunataka maendeleo katika nchi ya Kenya, hatutaki ugomvi, hatutaki matuzi. Na wale ambao wanaenda kuongeza kidonda mshumari moto huko Western ambao wametoka Mount Kenya, wasiongelee mambo ya Mount Kenya tena, kwa sababu Mount Kenya imekuwa sijui ni kama nini. Waongelee mahali ingine, tuache kudivert akili zetu na kufunika mambo ingine. Watu wote washikane, otherwise shukran, na watu wote waendelee vizuri.
Safi sana Omulo Junior, kumalizia.
Thank you.
Asante sana Rashid. Mimi nitasema mambo matatu. Nimefurahi kuona kwamba Wakenya hawataki siasa. Wakenya wanataka maendeleo, Wakenya wanataka kupata kazi, Wakenya wanataka kuweka chakula kwa meza. Na ndiposa mimi nataka kusema kwamba tuwapatie Rais William Ruto nafasi yake kutekeleza yale ambayo aliahidi Wakenya. Tunataka kuona kwamba kuna kazi, kuna maendeleo, zile nyumba zimeisha. Tunataka siasa ya Kenya ikuwe kwa msingi ya sera.
Naam.
Ile maneno ulipatia Wakenya unahakikisha kwamba umetimiza. Ya pili, mimi nataka kusema kwamba lazima kila kitu tunaongea ilete Wakenya pamoja. Na mimi nataka kuunga Musalia Mudavadi mkono kwa sababu nimeona amevunja chama yake na anaunganisha hizi vyama pamoja. Tunataka kutoa vyama kwa ile msingi ya ukabila, tunataka kuleta vyama katika msingi ya national ama ya kitaifa, ili Mkenya apate nafasi yake kupigania uongozi wake katika hiyo chama na kutafuta uongozi katika hiyo chama. Na ya mwisho, mimi nataka kusema kwamba kila Mkenya ako na haki yake ya kupiga kura na kufanya kazi yake vile itakana.
Asante, maanake muda Omulo muda umesonga. Haya, sawa sawa. Naam, shukran sana, shukran sana. Mtazamaji, mimi nawashukuru tena Omulo Junior, Pauline Mwaniki, Peter Mushiru kwa kuweza kuchangia mada hii ya leo katika kuangalia jinsi gani tunaweza kuishi kwa kuheshimiana, tukatofautiana. Tuwezi zungumza sote wimbo mmoja, lakini tusiwe kwamba hiyo ndio sababu ya sisi kujenga chuki sana. Wanasema daima usijaribu kuharibu utu kwa kitu, lakini afadhali uharibu kitu kwa utu. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.